Anasema ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshari aqsir, wewe ambaye umeizoesha nafsi yako kufanya mambo ya kheri, mwezi huu zidisha, endelea kufanya kheri kwa wingi, kwa sababu ni fursa umepewa na Allah kadri ya uwezo wako. Mwezi mzima huu ukushughulisha wewe kunako mambo ya kheri, usionekane kabisa kabisa kwenye mambo ya shari, kwa sababu ni ayyama maadudat, ni siku zinazohesabika zitakwisha. Wa ya baghi ya shari, na wewe ambaye unaishi maisha ya ukorofi wewe na Allah, unaishi unafanya mambo ya shari ambayo Allah hayataki, lakini unafanya. Yani fi hadha shahr aksir, katika mwezi wa Ramadhani, hebu acha, usijifanye wewe kidume na usijifanye wewe msusuavu wa nafsi. Pamoja na shari zako, Allah amekupa fursa nyingine. Mwezi wa Ramadhani umeingia wewe ukiwa hai, na mambo yote mabaya unamfanyia Mungu. Allah anasamehe madhambi. Umekaa miezi 11 hauswali, lakini Allah anaweza kakusamehe, anataka aone juhudi yako. Kwa hiyo usikubali swala ya tarawehe ikakupita, ndiyo swala ya mwezi wa Ramadhani, ili ufidie madhambi uliyoyafanya, Mungu akusamehe. Jitahidi kuswali mwezi wa Ramadhani. Man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayeusimamisha mwezi wa Ramadhani kwa kusali kiamu yake ya usiku atasamehewa madhambi yaliyopita, yale ambayo wale wasiosali wamekaa miezi 11 bila kusali yanaweza yakasamehewa. Ni ukafiri Muislamu kutokusali. Hakuna dini ya kusali mwezi wa Ramadhani tu, haipo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutufunza hivi, hayo mafunzo hakuyafunza. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, we mwanadamu Muislamu muabudu Mola wako mpaka siku ya kutokwa na roho. Hauna likizo kwenye ibada ya Mola wako. Hebu mwezi huu onyesha azma kuwa nilikuwa nimepotea, nimerudi.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.